ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa ABUU JDAWI Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Mimi ni Hassani Yusuf. Bana, kule nchi ya Algeria, moja ya taarifa ambayo iko trendi sana ni kuhusiana hasa na Imamu Hamoud ambaye aliuawa wakati akiwa anasali au akiwa anasalisha sala ya rasili. Kulingana pia na taarifa za Wizara ya Mambo ya Ndani ya Algeria, ambayo pia imesikitishwa na shambulizi hili, ambapo wizara pia ya masuala ya kidini ya Algeria imelaani pia mauaji ya imamu wa msikiti katika mkoa wa kaskazini mwa Tuz wakati akiwa katika hiyo sala ya rasili msikitini. Kulingana pia na ICNA, Wizara ya Masuala ya Kidini ya Algeria ililaani mauaji ya imamu wa msikiti katika mkoa wa kaskazini wa Tizi Ouzou, na ikatoa pia taarifa kuelezea tukio hilo ambalo lilitokea na kudai kwamba limewasikitisha na kusisitiza kwamba litafuatiliwa kisheria. Katika taarifa hiyo pia Wizara ya Dini ya Algeria imeeleza kwamba itaendelea kutoa mshikamano na msaada kwa familia ya marehemu Hamoud Bilali na inatoa pia pole zake kwa familia. Sasa ilivyotokea, inadaiwa kwamba mshambuliaji ambaye alimshambulia Imam Hamoud wakati akiwa katika msikiti wa Tariq bin Zayed, inadaiwa kwamba alikuwa akili yake sio nzuri, na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Algeria ilisisitiza kwamba mshambuliaji huyo amelazwa katika hospitali mara kadhaa katika hospitali ya wagonjwa wa akili kulingana na ushuhuda wa raia, na kwamba kwa sasa pia amekamatwa na anahojiwa, kwamba inadaiwa kwamba muuaji aliwahi kuwa na matatizo ya akili, lakini kwa hivi sasa mpaka tunavyozungumza muuaji huyo ambaye amemuua Imamu Hamoud wakati akiwa anasalisha katika msikiti wa Tariq bin Yazid pale Algeria, kwamba alikuwa na matatizo ya akili, ila mpaka hivi sasa anahojiwa na amekamatwa. Tafahamika kwamba marehemu Hamoud alikuwa mfanyakazi wa idara ya masuala ya dini na alikuwa pia amepewa jukumu la kuwasalisha katika msikiti wa Tariq bin Zayed, na alikuwa pia ni muhitimu wa kitivu cha sayansi ya Kiislam nchini Tunisia. Bado tunaendelea kufuatilia kuhusiana na tukio hili na tutakujuza kwamba hatima ya mtuhumiwa mara baada ya kukamatwa na kuhojiwa imefikia wapi mara baada ya kusababisha kifo kwa Imamu Hamoud ambaye alikuwa akiswalisha katika msikiti wa Tariq bin Zayed pale Algeria katika mkoa wa Tiz katika nchi ya Algeria katika mkoa wa kaskazini mwa Tiz. Tunatoa pia pole kwa familia, lakini mwisho wa siku tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ABUU JDAWI Online TV ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu na kupata pia mwendelezo wa taarifa hii, kujua ilifikia wapi na hatima yake ikoje. Mimi ni Hassani Yusuf.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.